Tukio linaloendelea hapa maeneo ya Mburahati ni tukio la Diamond amekuja kufanya iftar, tunasema kwamba kufutulisha watu, lakini mashehe wametoa neno kuhusiana na Diamond kuoa.
Tulisha neno zito sana, neno ambalo yeyote shabiki wa WCB, shabiki wa Diamond Platnumz lazima atakwenda tukushtuka na lile neno zito ambalo shehe ameweza kulitoa. Siku ya leo, kwanza kwa upande wako unaionaje?
Bwana, hii ni siku ambayo ni muhimu sana sana na ni kitu kikubwa ambacho Diamond amekifanya siku hii ya leo. Lakini tumeona ile surprise ambayo mashehe wameitoa pale kwamba Diamond swala la kuoa limeshapitishwa, na kama unavyoona wakina mama wakiwa wamekaa hapa, mashehe wengi wakiwa wamekaa hapa wanaisubiria posa.
Wameitoa, limepitishwa. Kwanza kabisa ni kwa faida ya mfuatiliaji wetu ni kwamba uingiaji wa Diamond, namna ambavyo aliweza kuingia kwa siku ya leo ni wa kipekee sana, na wengi walikuwa wanadhania kwamba labda ataingia na bibie Zuchu, lakini mwisho wa siku bwana, mkono wa kushoto kwenye nini ile Rolls Royce yake bana, amekaa binti mrembo mwingine ambaye hatukuwahi kabisa kuweza kuzania kama tunaweza kumuona kwa siku ya leo.
Yule ni Mtanzania kweli yule?
Kwa inavyosemekana za chini chini kwamba ni Mrwanda, lakini mwingine anakwambia ni mtu sijui wa wapi huko, lakini yote yote tunaangalia bwana, vipi sura na ruhusu, mapokezi yamekaje? By the way, wewe mwenyewe unaweza kuniambia chombo yani sio kimasiara, ni chombo ambacho kiukweli kinavutia, lakini pia sio chombo pekee yake.
Lakini chombo kweli kweli.
Katika upande wa face tukiangalia hata figa, mtoto ana figa mata
Matata. Yani anakwambia lile figa amelifunika ile zile nguo zinaitwaje zile? Hijabu, lakini bado linaonekana.
hijabu, lakini bado linaonekana zigo kama la Kajala. E bana, naweza nikasema kitu kimoja, labda tupate kwanza tofauti kidogo kati ya Harmonize na Diamond Platnumz.
Subiri kidogo kidogo. Umeona wakati anashuka yule mwanamke ambaye ameingia Diamond hapa.
Nimeona, nimeshuhudia wote.
Wote wakina mama walishangaa, waligeuka.
Naam.
Hadi mashehe muona wamegeuka na kanzu za bakashia.
Naam, na hii video tutakwenda kukuonesha mfuatiliaji wetu, utakwenda kuona mwenyewe na mwenyewe utakuja kuthibitisha haya ambayo tunayaongea, maana sisi tumekuwa kwanza kuyaona na ndio maana tukasema lazima na wewe tuweze kukuletea uweze kushuhudia kile ambacho tumeweza kukishuhudia. Bwana Kajala Masanja pale anaingia mara ngapi kwa mtoto wa Diamond Platnumz?
Bwana, kwa chuma hiki Diamond kawapiga wengi sana.
Kawapiga wengi
Yaani kawagonga watu na kitu kizito.
sana. Na kitu kingine ambacho labda cha kuongeza ongezea kabla tujaenda mbali kuweza kwenda kumwambia mfuatiliaji wetu ile surprise, neno kubwa zito ambalo Sheikh ameweza kulitoa kwa siku ya leo. Nataka kwanza tuweze kuzungumza kitu kimoja hapa kati, bado tunaweza tunaona namna ambavyo Harmonize analilia penzi kutoka kwa Kajala, lakini kikubwa ambacho tunafahamu kwamba Harmonize bana zigo lile la Kajala, lakini kwa mtoto wa Diamond Platnumz Harmonize kama kimuona anaweza akapiga saluti mwenyewe kusema kwamba hapa Kajala sio kifaa tena, sio kifaa tena.
Wengi. Chuma kimenyoka. Na shehe pale amezungumza anakuambia kwamba hapa Simba unaoa.
Anaoa, na ndo maana Diamond Platnumz kaweza kutulia. Unaambiwa mama Dangote mwenyewe wakati ameweza alivyokuja anampokea sasa mtoto wake pamoja na mkwe wake mpya, unaambiwa mama Dangote chozi likamtoka, aamini mwanangu inakuwaje?
Mwanangu umempatia wapi huyu?
Hao wengine kina Tanasha kina Zari wazee wanasema kwamba wameenda age, lakini haka katoto. Na ndio maana ukifuatilia katika posti za mama Dangote mwenyewe anakwambia bwana, mtoto amenyoka.
Hivi watu walikuwa wanadhani Diamond hataoa.
Hilo bana, wengi walikuwa naamini hivyo kwamba Diamond hataoa, na kama ataoa basi ataoa Zuchu kwa sababu labda tu ule ukaribu ambao tumeweza kuona hapa kati, lakini kwa namna ambavyo tumeweza kumwona huyu binti kama sio Mnyarwanda basi anyway, lakini namna ambavyo anaonekana mashallah, mashallah. Tumefunga shehe, tumefunga, lakini wacha tuzungumze kile ambacho tumeweza kukiona.
Yaliyomo yamo.
Yaliyomo yamo na yamepitiliza, na sio Mchina, sio Mchina kabisa. Unaambiwa the way ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza kumuumba binti kuanzia rangi, sura, nywele umeziona zile
Bwana nywele. Sasa unajua alijifunga hivi hijabu, lakini unajua mwanamke akijifunga unyama kama ana nywele nzuri zinachomoka chomoka hapa kidogo.
zinachomoka
Kwa hiyo zikachomoka chomoka kwamba ai bwana nywele.
na zinachomoka zikatiki. Unajua kuna nywele nyingine zinachomoka lakini mwisho wa siku zinakatika. Lakini purukushani za hapa na pale, kwa sababu kila mmoja alikuwa anatamani kuweza angalau kuweza kumgusa tu lakini nywele zimebaki pale pale. Unaambiwa kwanza kabisa Kitu ambacho tukifahamu, binti ametoka katika familia ya kitajiri,
Bwana wafuataji, kama mnavyoona mazingira hapa, sitojua bwana ni iftari ambayo inatolewa hapa, lakini neno la posa limeongelewa hapa ndani. Mashehe wamelizungumza kwamba Diamond inabidi utoe posa. Kama unavyoona hapa kina mama wametulia hapa, mashehe wametulia wanasoma dua hapa, lakini sasa shehe amesisitiza kama Diamond hapa usichelewe kutoa posa ili mradi uweze kuoa. Kwa hiyo unaweza kuona mazingira hapa, kina mama wametulia kabisa, wanasubiria shughuli yenyewe.
wanasubiria shughuli na ndo kwanza naweza nikasema kumepambazuka kwa sababu hapa kuna mambo mengi sana. Kwanza kabisa tutakwenda kushuhudia tukio la Diamond kuweza kuweza kumtambulisha rasmi kwanza, kuweza kumrasimisha kwa mashabiki, lakini pia kuweza kuweka bayana kwa nini alikuwa hajataka kuoa toka kipindi hicho na leo kaamua kuoa. Kwa hiyo leo kuna matukio mengi ambayo tutakwenda kushuhudia, lakini kikubwa na kikubwa na kikubwa na ambacho nataka niwasisitize wale wafuatiliaji wa Top Level King Paul TV, nataka tuwasisitize kwamba leo kuna mazito ambayo tutakwenda kuyaona na tutakwenda kuweza kufahamu kutoka WCB.
Yana.
Maana tunaambia kuna surprise, tukiachana na shehe, kuna surprise nzima kubwa sana kutoka WCB wenyewe, wana jambo zito sana. Sasa wacha tuendelee kuhamasisha muweze kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho kuweza kupata kile ambacho tumeweza kuandalia. Lakini pia kitu ambacho Zuchu, naam, Zuchu kaingia peke yake, lakini bana Zuchu kawa mnyonge sana.
Zuchu kaingia mwenyewe. Kaingia peke yake.
Zuchu kawa mnyonge sana. Zuchu kawa mpole.
Pigwa na kitu kizito.
Zuchu kawa baridi.
Hatembei tena, Diamond kamshika.
Achangamki kabisa, Zuchu achangamki, hana raha kabisa. Na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kakonda. Hapa kati Zuchu anaonekana kabisa kakonda. Sasa sijajua kwamba ni funga au inakuwaje. Wewe unaonaje?
Bwana, hali tete.
Hali tete. Na unajua siku zote mwanamke, ukiwa na mwanamke alafu ukataka kubadilisha mwanamke, basi hakikisha unabadilisha mwanamke mwenye viwango vya juu zaidi ya yule ambaye ulikuwa naye. Kwa hiyo kwa upande wa Zuchu kwanza kakubaliana na hali halisi, na ndio maana katulia. Kwa hiki chombo ambacho tumeweza kukiona, na ndio maana Zuchu kaweza kutulia. Unaambiwa bwana mambo yamekaa poa kabisa. Lakini pia tunaambiwa mtoto bwana hajataka kitu kikubwa sana. Kikubwa msaafu tu mradi kwa sababu sana
Pamoja Diamond ya kuwa na hela zake zote, lakini mtoto kataka msafu.
demu ana hela na kumlazi sio demu tena. Huyu ni mwanamke ambaye anaweza nikasema ni special kwa Diamond Platnumz. Ana pesa nyingi sana. Kwa hiyo kusema kwamba hataki sijui mali kiasi gani, hata wazazi pia wameweza kufurahia binti wao kuweza kupata mtu special na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na tuendelee kufuatilia hii issue mwanzo mpaka mwisho. Tutakwenda kukuletea matukio yote ambayo yataendelea hapa. Bila kusahau bana, bila kusahau kwamba leo ni siku ya Ijumaa na tumshukuru Mwenyezi Mungu, Diamond kaweza kualika watu wengi kwa ajili ya kuweza kupata iftar. Na naweza kusema ni jambo la muhimu na la msingi, Mwenyezi Mungu aweze kumuongezea pale ambapo ametoa.
Inshallah.
Inshallah. Tumemaliza.
Asante. Asante.
Tumemaliza.
Asante.